Wewe ni mwaminifu. Mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, Roho Mtakatifu uniguse. Naomba badiliko jipya, niongozwe na wewe, niongozwe na wewe, niongozwe na wewe, kwa jina la Yesu,
Badiliko jipya. Ongozwa na wewe. Ongozwa na wewe. Ongozwa na wewe. Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kikwazo chochote
Kikwazo chochote kinachonifuatilia maisha yangu sasa hivi, vunjika Kwa jina la Yesu.
kilichokuwa kinanifuatilia maisha yangu sasa hivi, vunjika kwa jina la Yesu. Kamba yoyote, minyororo yoyote, sasa hivi ninakuamuru kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kamba yoyote, nyororo yoyote, sasa hivi ninakuamuru kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho chafu, ondoka maishani mwangu kwa jina la Yesu.
Roho chafu, ondoka maishani mwangu kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yote miwili juu. Asante Roho Mtakatifu. Nyosha mikono juu. Naona saa hii kuna jambo linatendeka sasa. Wale ambao walikuwa wamefungwa katika kamba mbalimbali, dhambi za kujirudia, naona saa hii hiyo kamba inakatika, hiyo kamba inakatika. Uwe makini sana, legeza mwili wako, usitumie nguvu, usifikirie sana, usiwaze sana. Nyosha mikono yako juu. Roho Mtakatifu anapita kwa kasi, anapita, anachunguza mioyo. Huwezi kumzuia, huwezi kumzuia. Anachunguza mioyo mpaka ndani, anapenya ile kamba ambayo imekuwepo, kile kifungo kilichokuwepo ambacho kimekutesa kwenye dhambi za kujirudia. Unawaza kuacha wokovu, unawaza kuiacha njia. Ninaamuru sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa kibali cha Roho Mtakatifu, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna nguvu inakuja kwako. Wagonjwa vidonda vya tumbo wanapona, zile kamba zilizofunga zinaachia, laana za ukoo zinakwenda kufuatilia kwenye kizazi na kizazi. Ile laana inafutika sasa hivi, inafutika, inafutika. Yale magonjwa kwa watoto wako yanaondoka. Ile laana kwa mume wako ambaye analewa, ninamuita kwa jina, ninamuita kwa jina, ninamuita kwa jina. Amekutesa sana, hujaona raha ya wokovu, lakini mchana wa leo pokea raha ya wokovu na nguvu mpya inakuja kwako. Pokea mwanzo mpya mchana wa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya. Yule mume wako ambaye amekuwa analewa sasa, ninamwamuru pale alipo, pale alipo sasa hivi, yule mwanaume pale alipo, pale alipo, iwe ni kilabuni, iwe ni nyumbani, sasa hivi Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nakusihi, hiyo pombe, hiyo kiu katika hiyo kiu ondoka sasa. Kila ukigusa pombe utaanza kutapika kuanzia sasa. Ukigusa pombe unaanza kutapika kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia sasa. Ninakuamuru acha pombe, acha uzinzi, acha uasherati na kuamuru kwa jina la Yesu. Wewe roho wa uasherati, wewe roho wa masturbation, wewe roho wa uasherati, wewe roho wa uchawi, wewe roho wa uongo, wewe roho wa umbea, wewe roho, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, teketea, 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 kwa moto, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu anapita, malaika wa Bwana wanapeleleza, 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 wanafika kwako, wanafika kwako, wanafika kwako, wanafika kwako. Pando lolote ndani, pando lolote ndani, ugonjwa wowote ndani uliokutesa, ninauamuru sasa upate kuachia, upate kuachia. Vidonda vya tumbo, yeyuka, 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 yeyuka kwa Jina la Yesu. Nyosha mkono mmoja juu. Sema, wewe roho uliyezuia watu kumtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda, tumekugundua. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Kwa mamlaka ya jina la Yesu,
funga virago vyako na ondoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kamba zako na minyororo yako tunaikata kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema, malkia wa anga
Malkia wa anga uliyefunga
uliyefunga Bujuruga kwa jina la Yesu, Achia anga.
Kwa jina la Yesu.
Malaika wa Bwana, pita kwa kasi, Nyang'anya mamlaka yote.
Pita kwa kasi. Nyang'anya mamlaka yote.
Mamlaka ni kwa wana wa Mungu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Malkia wa anga, achia chochote ulicho nacho ambacho ni haki yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Malkia wa anga,
Moto wa damu ya Yesu nateketeza himaya yako kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia nyota yangu, achia haki yangu kwa jina la Yesu. Baraka yangu ni ya kwangu tu, ninaipata kwa jina la Yesu. Malkia wa ardhini, popote ulipo, kwenye miamba, kwenye miti, kwenye majabali, kwenye mabonde, kwenye milima, popote ulipo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia nafsi, achia nafsi, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Malkia wa majini, popote ulipo, kwa jina la Yesu, chochote ulichoshikilia, achia, achia kwa jina la Yesu. Sasa tembea katika zile sehemu tatu zote, chochote ambacho ni haki yako, iwe ni ugonjwa, iwe ni tabu kwenye ndoa, hali yote ile imeanza kwenye ulimwengu wa roho. Nachoona chochote kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Naona matatizo kwenye ndoa, kwa watoto wako, magonjwa naanza kwenye ulimwengu wa roho. Hizo sehemu tatu, kwenye anga, ardhini, popote pale, pita kwa kasi, usiogope, usiogope, usiogope. Uko na